Nakupata. Nakupata na kwamba yani nakupata. Nakupata na kwamba yani hebu subiri. Watu wanazunguaga, yani wanaga madili. Ndio maana mimi watu wenye madili madogo madogo ni masevu katika simu ndogo. Madili kama yako wewe ni masevu katika simu kubwa.
Sawa. Ile issue inakuwaje sasa? Maana nimekuita hapa na mwezi. Unajua? Sasa nataka demu ambaye kidogo anatako, ana shape nzuri. Yaani ukisema namba 8, namba 8 imekamilika.
Sasa
Unajua na muda mwingi sana na kama
yani umenipagawisha mpaka sijui hizi simu niziweke mfuko gani. Sasa unajua mara nyingi sana mtu mwenye madili yake, sawa, madili kama hayo waga namuoneshaga simu tu pa, waga nakagua picha za kina Wema Sepetu, sijui za kina Kigimane, sijui za kina nane Ambaruti wale sijui nini unayoitaka wewe, waga ananiambia mimi naitaka picha hii, dakika 0.
sasa nisikilize kwa makini. Mimi sio kama washamba wengine hao. Sio, unaelewa? Hela inaongea. Kwa wewe kanitafutie huyo mtu.
Sasa
Unajua na muda mwingi sana na kama
yani umenipagawisha mpaka sijui hizi simu niziweke mfuko gani. Sasa hapo kwenye hela zinaongea hapo.
yeah. Profesa.
Sikiliza sasa. Mimi I'm professor.
Yeah.
Hapo sipendi mtu anite dalali. Mimi sio dalali, yani huko nimepita.
Ndio maana nakuita profesa.
Shilingi ngapi ipo?
Profesa.
Yeah.
So nadhani wewe nitakupa hela kama dalali.
Yaani ndio maana mimi nimesave katika simu kubwa yani. Najua hili dili dani.
Sasa wewe niletee kitu ambacho nafsi yangu inataka na inapenda.
Sio dirisha.
Sisi tunaelewana?
Sasa mzee, mpaka umenitafuta mimi unajua kwamba mimi usmati wangu kwenye hizi kazi nipoje. Sio, umenielewa eh? Mimi sinaga mbambamba. Nipo vizuri yani kwenye kusaka hao watu. Yaani dakika 0 tu wewe niambie utakuwa wapi, utakuwa wapi, kwa muda gani, unamtaka huyo mtu yani. Hapo masuala ya hela wewe unaweza kunipa advance hapa kwa sababu uhakika.
Wewe unataka advance. Sio shida zangu hizo.
Alafu mimi ili
Taja namba zako.
0 0 6 93 87 74, hiyo nyingine hiyo nitakutumia kwenye message. Hiyo nitakutumia kwenye message. Alafu wewe nipe hata advance maana
Sasa advance na nakutumia na kutumia unanitumia namba yako ya mwisho kwenye simu ya nini sasa mimi?
vigezo umesema awe mnene, awe na tako.
Nene wa nini? Nimekwambia umbo namba 8.
Na umenipagawisha unajua. Oa, ngo. Yaani professor.
Profesa.
Dakika 0.
I am Profesa.
Dakika 0. I'm professor.
Njia yuko lakini. Profesa.
Madili yenu mnanipagawisha kweli hapa.
Profesa.
Unakuwa na dili kama hilo? Aminata. Mama la mama, niambie.
Safi tu, karibu.
Asante sana. Yaani kila nikikuangalia wewe kwa mbali namuona Zuena, kwa mbali, yani kwa mbali namuona kabisa Zu. Bizu Zuena.
Umeanza mambo yako.
Sasa Mungu Bwana. Jua linakuchapa we. Mtu kuipo kivulini hapa anaanguka. Yaani riziki inamfuata mwenyewe. Nimehangaika kuitafuta piskali.
Riziki imemfuata mwenyewe?
Wanawake mjaumbiwa shida. Shida nyiwa. Najua hili profesa mimi. Haya yote haya. Jua sometimes nikivua shati hivi unaweza kusema na dikrimu kumbe.
Umeanza mambo yako ehe. Vipi kukotoka?
Sasa hapa bwana mimi nimekuja kubadilisha hivi vitu vyako, achana na nini kwanza hii.
Wewe kuku bwana wewe.
Huu ng'ombe kuku. Achana nayo wewe, sio kula kuku.
Nini wewe?
Sio kula kuku wewe.
He, maisha yetu nayajua.
Yaani wewe ili dili nilokuletea leo hapa. Mama yangu. Yaani wewe Buza unahama, sijui kwa Mpalange unahama, yaani umo bonde bonde nazungumza unahama. Dili nilokuja nalo.
Wewe. Unasema kweli maana wewe madili yako ukiletaga hapa na kuwaga madili fake. Unakumbuka ulivyonitafutia kazi kiwanda cha chumvi kule?
Yule sikuwa mimi.
Yule sikuwa mimi. Pale tulikuwa pale ulinikuta nimelewa. Nikiwa nimelewa nikataa na madili yangu. Madili yangu anakuwa hayo ya kukuzurulisha zurulisha.
Aya, hapo umekuja mzima uelewa.
Na hapa leo nipo fresh. Ah we, mpaka nimevaa hivi niwe nimelewa.
Mhm.
Siogopi kuibiwa. Yaani umeona hizi mali ninazotembea nazo. Alafu niwe nimelewa. Ah, bishara nitakuwa sina. Bishara ataiba.
Ehe, niambie.
Sasa bwana, hapa nimekuja na mchongo. Huu mchongo kweli. Ndio maana nikakwambia hizo takataka zako weka pembeni, hicho kisu utanunua kipi, hata ukikiacha hapo hapo akiiba akifanya nini pote ya pote. Ili dili nilokuja nalo.
Umeanza.
Sikiliza bwana. Mimi bwana nina boss, nina mzungu.
Mzungu?
Mimi nakwambia sasa hivi madili na bongo mimi sipigi. Madili sina ngozi hii ngozi kubadilika, hata kijikrimu hii unajua kabisa yule pale yule kajiedit unajua kabisa.
Ehe, hebu niambie. Dili linahusu nini?
Bwana kwa haraka haraka huyu mzungu huyu yani kama yani wewe kule kwenye milioni 5, milioni 4, milioni 4 wewe unajenga nyumba. Kwa hali yako wewe unajenga nyumba.
Milioni 5?
Wewe ujenge nyumba.
Wewe, hebu kwanza niambie hilo dili linahusu nini?
Ah. Sikiliza. Wewe twende. Maana nikikwambia utaniambia yale yale ya siku ile, utakumbuka matatizo yako.
Sasa sikia. Naacha vitu vyangu papa muhimu. Sio tunaenda huko na mambo mengi.
Vitu hivi vitu hivi vitu hivi. Yaani mimi nisumbuke kwamba sina kazi au mimi jua hili, yani jua hili linavyochapa hili zaidi ya fimbo. Alafu twende.
Yaani
We twende.
jamani, utaona mbaya nakwambia.
Sasa nikuone mbaya wakati nishakwambia we kama Zuu. Zuena, Zuena. Zuena kama kwao.
Nakuja.
Dili hili. Sasa mimi nikutafutie wewe dili la kijiji.
Nakuja.
You are bad guy.
Tajiri. Tajiri. Gang gang tajiri. Una baya tajiri. Bosi.
Oa.
Ah. Uhakika. Yaani oya. Hatari. Umeona? Mimi nimekwambia yani sina gabaya yani. Kwenye hizi sekta hizi sina gabaya. Leo hii sitaki dili lolote. Sitaki dili lolote. Ila kwa kweli mimi imenitosheleza. Umeona? Mwangalie mtoto. Umeona?
Hivi, wewe una akili kweli?
Sasa akili dili nilolileta
Hivi unapojiona unafanana kuitwa profesa.
labda sijakuelewa.
Unapojiona unafanana kuitwa profesa. Huyu mimi si dadangu. Au wewe hujui kama huyu dadangu?
Lakini unajua katika vigezo ulivyovitaja pale wewe ulisema awe umbo namba 8, awe na kitako. Yaani kuna vigezo lakini ukusema awe dada yako ama hasiwe dada yako. Ukusema hilo.
Asikusema. Na sasa unataka kunipanda kichwani. Na wewe sister, Kwa siku hizi unafanya kazi ya kujiuza, si ndio? Ndio.
Kujiuza? Hapana kaka, mimi sifanyi hiyo kazi. Huyu kanitoa nyumbani, kaniambia kuna mchongo mkubwa ukija kufanya mimi nikifanya napata pesa. Kaniambia dili kubwa la kupata hela. Mimi nikaja nikuja kunifanya, kumbe kazi yenyewe ndio hiyo ya kujiuza. Ya kujiuza kwako.
Mtu anakupeleka peleka tu unaona kubali kabisa anakupeleka bila kujua kazi gani unaenda kuifanya.
Kaka
Sasa na mtu anakuchukuaje chukuaje tu kama mbuzi tu.
kaniambia napata pesa.
Ah.
Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Tunazungumza tu. Sawa. We bwana, yani utakiwa ukamilishe vigezo, alafu unipe na picha. Bwana, picha hizi za ndugu zangu sitaki walete.
Na wewe?
Ha?
Wewe umenitoa kwa nyumbani ulikonitoa, kumbe biashara yenyewe ndio hii ya kujiuza. Alafu mimi huyu kakaangu huyu.
Sasa sister, wewe nenda, mimi nitamalizana naye.
Ah, okay, tundo.
Wewe profesa, njoo. Sikia. Wewe si profesa? Sasa nenda kwa profesa ndani. Ndani.
Ah, hapana bwana. Mimi sio kwa kanyaga.
Wewe si umekumeakanyaga? Eh?
Kwani tunaweza tukazungumza, kwani nimekula hela yako mimi?
Ujala hela yangu lakini umeenda kinyume na masharti yangu au kinyume na matakwa yangu.
Ah? Ndani tena bwana,
Hiyo siri. Siri kitu gani? Unatishia kuwa na siri? Oa, hii sio jana tunaishi nazo hizo siri. Sawa,
mimi nakaza.
Eh, kuongea nini? Wewe unakaza nini? Wewe unakaza nini?
He shot you.